Muulize hajai nipigia simu.
Huyo mundu.
Muulize kama hajai nipigia simu.
Ushaipigia huyu simu?
Mimi?
Nikema.
Hapana.
Eh, hajai nipigia simu.
Hapana. Ah ah.
Okay.
Ha?
Kulingana na vile Mark anaongea, vile madhe ameeleza, Mark sioni point yenye anatoa kuongea hapa ati kujitetea kwa madhe.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, what's happening? Of course, this is PASTA SHOW, the leading channel East and Central Africa, ambao tunakuletea mambo live, the home of bangers. Naona kijana leo ameng'ara, anaitwa Mark. Kijana hatukuwa tunamdhania anaweza kuwa ndani pia. Hey, hey, hey. Aha. Mark mwenyewe, karibu sana. Karibu.
Sana.
We were waiting for you yesterday.
Yes.
Lakini hukufika. Kwa nini tena? Salimia watu kwanza. Ah. Ah. Anaitwa Mzee Mark.
Yes.
Nikaribia hapa tu. Mzee Mark, salimia watu kwanza.
Yes. Ah, hi, ni Mark hapo.
Mark mwenyewe. Ungewaambia wewe ni brother yake nani?
Mi ni brother yake Rio.
Wow. Pia mzee asalimia watu.
Hi, mzee Papa Frank.
Hi, Mama Jennifer.
Hi, it's Steffi, bride to be.
Hi, Akinyi.
Hi, Frank.
Sasa hapa mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hawa watu wote, ni nani unajua?
Kwa hawa watu wote. Jua mzai, najua Akinyi.
Huyu mjui?
E, na huyo namjua.
Unamjua kiaje?
Huyu ni brother ya Akinyi.
Na huyu?
Huyu simjui.
Na huyu hapo.
Mi simjui.
Hujaimuona?
Ah, simjui.
Mzee, ongea kwanza before hata your wife can talk.
Nashangaa. Wewe ndio Mark,
Eh, mimi ni Mark.
brother Rio.
Yes.
Tulikungojea kuanzia juzi. Na mzee hataki hasira ama hataki watu wengine aweke korokoroni. Sababu already mpango nimepangilia. Kuna ndoa ya kijana yangu harusi ambayo imepangwa. Na mimi ndio nimepanga hiyo harusi, nikifanya mikakati vile harusi inafaa ipite. Lakini kuna vizuizi ambavyo vinazuia kupitia kwa hiyo jina nasikia inaitwa Mark. Kuna vitu zinaitwa document ambapo nasikia hatulikuwa nazo.
Nani?
Ndio ninakuelezea. Kama wewe ndio unaitwa Mark, nakuelezea. Ndio nimeambia Stano akulete hapa.
Ni document gani?
Mimi sijui ile uko nazo ni gani. Lakini kama wewe ni brother Rio, kuna vitu vile zinaenda.
Mimi sina vitu.
Nasikia harusi ya kijana wangu inataka kusimama sababu ule msichana anataka kuoa, kuna vitu ilikuwa peane.
Gani?
Tuwe free. Sisi katika ndoa yetu ya hawa iendelee.
Ni gani?
Ya maisha yao.
Ni gani?
Usiongee, wacha amalize kuongea, nitakupa nafasi.
Hizo document. Sasa vile wewe kama uko nazo, hiyo scandal mimi sitaki kuifuatilia kila wakati sababu harusi inachelewa. Watu wanangojea harusi waone, watu wakate keki. Na hiyo vitu mimi sitaki kuonekana, oh, harusi imesimamishwa. Pastor, ngojea kidogo. Hata tumesimamisha harusi for what? Kwa vitu yenye for no, nothing. So please my friend. Hata nimesikia unaitwa mzee. Wewe ni mzee kweli?
Eh.
Mzee kama mimi?
Ah, si kama wewe.
How old? How many years you uko nayo?
Mimi si kama wewe, ni mzee.
Yes. So my friend, kenye najaribu kuambia, please hiyo vitu enda itafuta uwezekanavyo kwa hiyo brother yako anaitwa Rio. Usilete hapa. Ni kama kuna skandali zingine pia umeingia ndani, mimi sitaki kujua sababu kwa heshima yenye niko naye sitaki kukurumia sana. Sababu msichana wangu nyinyi mko naye. Si msichana wangu wewe ndio unakaa naye Akinyi.
Hata ndugu yako nilikwambia akikataa kikwetu, huyu msichana hawezi rudi nyumbani tena Busia. Wewe chukua kama bibi, kaa naye hapo. Linda yeye huko. Siwezi rudisha Akinyi nyumbani, hiyo itakuwa aibu. Sasa we kaa na hiyo msichana kwa hivyo. Lakini mambo yangu sitaki tena mambo ingine ya pombe tena inachanganya huko kule Murang'a. Sitaki hiyo mambo ya Murang'a mfanye huko Murang'a. Hiyo ya Busia tufanye Busia. Umenisikiza vizuri kijana wangu? Sasa sitaki kukosesha heshima. Sio ndio nimeambia Stano akuita hapa. Kwa show akueleze tu kueleze kinaganaka watu wakisikia. Mashabiki umesikia? Nimemwambia alete hizo document. Hata nyinyi mnisupport alete. Hiyo harusi fanye nini? Iendelee.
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 Mark, kwa nini tena umeanza kuhusishwa kwa hii kesi yote? Na mimi nilikuwa nadhania unatetesha Rio, kumbe ni kujificha, kumbe ni strategy.
Kuna kitu nataka niulize mzee. Mzee ananiitisha document. Kuna document ulinipatia?
Sijakupea document.
Kuna kitu mimi na wewe tunadaiana?
Lakini simepatikana kwa hiyo scandal kwa.
Ndio nakuuliza swali, wewe hujanijibu. Nakuuliza swali. Kuna document ulinipatia?
Mimi sijakupea document.
Na unaniitisha nini?
Zile uko nazo ni nini?
Ndio si unajua sasa wewe nakuuliza swali mzuri. Unasema unaniitisha document. Document ulinipatia siku gani? Na tulikuwa na wewe lini? Na ulinipatia nikuwekee ama ulinipatia nifanye nini nazo? Jibu.
Unajua naweza kuwa nimeenda safari na nipoteze simu. Hiyo simu Safaricom imejua hiyo simu ni ya mtai. Kulingana vile document vile zimeandikwa. Si ndio? Alafu niseme line imemuta amepiga ama imesimwa, watoe line. Lakini niende nipige report kwa Safaricom waseme simu yangu imepotea. Mzee umejua serial number ndio hii. Serial number, si ndio? Sasa simu ikipigwa wewe umeweka line yako. So watasema rudisha simu. Watasema ati nini? Watasema ati wewe ndio hiyo simu. Sasa mimi nasema document ziliyoandikwa mwenyewe vile kulienda kulingana na serial, kwa mfano vile nimekupa mambo ya simu, wewe rudisha document. Sio mimi nilikwambia nilikupea, wewe rudisha.
We Stano.
Wacha tumpe nafasi huyu kwanza.
Mark, kulingana na statement ya mzaki kuelezea, naomba kama uelewi kitu yenye unaweza mjibu, si ni kweli? Hata naona uko kama unamuuliza swali yenye hata mzee hawezi kujibu. Hiyo story penye imefikia mpaka wakakuita story ya document, naweza omba hule mwenye alituletea hiyo formation akuambie vile kulienda, ndio ushikanishe kitu yenye wanakuuliza ni nini. Unajua unaanza kuuliza mzee ulinipatia document sijui nini nini hiyo. Sasa Stano, naweza omba madhe aambie huyu ukweli penye iko, ndio aanze kutuambia ukweli yake na yeye. Kama alimpatia, kama waishai kutana na madhe, sababu madhe alituambia alikutana na Mark wakapeana hizo vitu. Sasa tujue ni ukweli ama si ukweli. Madhe ndiye anaweza kutupatia. Unaona sasa hao wanarushiana tu maneno, hujui oh, sijui ni wewe ulinipatia document. Si mimi naweza omba hivyo tafadhali.
Akinyi naona anaumia sana, mpe simu, mpe mic azungumze.
Mi naweza ambia Mike kama yeye ndiye ako na hizo document apeane, tubaki na peace juu tunaandaa harusi na hizo vitu tutaki scandals tushike kwa harusi yetu.
Mark, everyone is soothing with you. Acha tumsikie pia Steffi akizungumza.
Hello Mark. Umesema unijui, mi naitwa Steffi. Umesema hujai niona katika hii familia, ndio najiandaa kuingia. Si hata niko mlangoni kabisa. So very soon hata mi utaniona katika familia yenu, kwa sababu nikikuja kutembelea wifi yangu, mi ni familia. So kulingana na venye hata mi bado naweza rudia tu kenye my husband to be amesema, kulingana na venye tulisikia maneno, ni wewe ulikuwa na which hata mi nilishtuka juu kama unatajwa into picture na ulisema si wewe uhusiani na hizo vitu, of which hata tuliona ukipigana, mi nilishtuka sana. So for peace to reign, we mi naona tu kama ukweli uko na hizo vitu, cause hizo vitu zinani concern sana. Tena nikiongea naweza take action cause ni vitu zangu, those things are mine. So tafadhali mi nataka niingie na niingie kama niko msafi, ndio siku moja nikikuja kwenu unikaribishe tu bila kinyongo, unaona? Sasa nilikuwa naomba tu kwa Kwa hiari yako, vile unafikiria na roho yako siwezi jua, but nakuomba tafadhali kwa hisani tufanyie tu vile tunaomba at least.
Kila mtu anaongea. Wacha nimpe pia Mama Jennifer nafasi kwa sababu she's the one who is having information. Ulisema hata umjui. Si ni ukweli?
Mimi simjui.
Wacha azungumze.
Mark, haunijui?
Yes. Mimi sikujui.
Hujai niona?
Ah.
Unajua hata msikia.
Uko na uhakika?
Mimi sikujui.
Hujai nisikia?
Mimi sikujui na wala sijai kuona.
Hey.
Mark, ukinipigia simu ukiniambia uko na mzigo wangu na umetumwa na Rio.
Ngojea hapa sweetheart.
Ngojea.
Akisema amekujua.
Hey.
My friend.
Mimi simjui.
Wewe, wewe.
Mimi simjui.
Wewe, nakwambia nakuonya.
Mimi simjui mzee.
Nakwambia akisema amekujua.
Mzee, mzee, mzee. Ai, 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 ai.
Hebu ongea sweetie. Ongea.
Stano.
Hey.
Huyu Mark mimi hata sikuwa namjua.
Hey. Yes.
Kweli tu sikuwa namjua. Nikapokea simu mara ya mwisho tulikuwa na Rio. Rio mwenye alizalisha Jennifer akaniambia atatoa document ya kusimamia upkeep ya mtoto. Na tukaelewana hivyo.
Rio, si ndio?
Sasa Rio akaniambia juu ameshikana sana atatuma mtu.
Sa brothers.
Hako ameniambia atatuma nani.
Okay.
So mi nikawa nakaa nikiexpect simu kutoka kwa somebody mwenye sijui.
Yes.
Na of course nika receive simu, nikaulizwa kama mimi ni mamake Jennifer, nikamwambia yeye mi ni mama Jennifer. Akaniambia mimi nimetumwa na Rio. Nitakupata wapi? Nikamwelezea direction vile atafika kwangu. Huyu akakuja na miguu zake miwili mpaka kwangu.
Kanyakia hapo kwanza.
Na tukaingia mpaka kwa nyumba.
Unadanganya kwa nini?
Tukakaa chini.
Unakanyakia hapo kwanza madamu.
Unadanganya kwa nini?
Ngoja kwanza, ngoja.
Anadanganya kwa nini?
Unamjua sura ama
Nyinyi mko na mipango nyinyi na mzee.
Kwani nakosa kumjua sura aje? Hata hiyo siku ndo nilijua huyu ni brother ya Rio.
Mimi sijui. Mimi
Mimi sikuwa najua
unajua mimi
je, nikuulize.
brother ya Rio.
macho vile iliharibika, pengine naweza sema sikumuona mzuri.
Mimi sijaharibika macho.
Mimi sijui, mimi simjui.
Wewe ulimuona vizuri?
Nitakupa nafasi.
Wewe umeona niko na macho nne? Mimi sijaharibika macho hata kidogo.
Ukaona ni huyu.
Huyu ndio alikuja.
My friend.
Na alikuja kama ameshika bahasha.
Yaani wewe kazi yako ni kubeba watu
Mimi
Ah,
ujinga hapa, si ndio?
tulia Mark.
mimi hapana.
Yaani wewe ni kubeba watu
Usianze vita juu umepatikana.
Ndio anauliza swali.
ujinga.
Bwana ananiwekelea.
Yaani Stano huyu anatubeba sisi watoto, si ndio?
Bwana huyu ananiwekelea. Mzee, nimekupatia heshima, ukaona kama mimi ni mnyonge sana.
Tulieni, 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 tulieni. Tulieni, Mark.
Wacha aongee, wacha aongee.
Tulia, kuja uongee.
Wacha aongee.
Acha aongee.
Nakwambia wewe.
Ndio nakwambia.
Hey.
Wewe.
Hebu zungumza tafadhali.
Kwani wewe ni mjinga?
Zungumza. Wacha aongee, wacha aongee.
Wacha nimuulize swali. Ati unasema unaitwa nani?
Mama Jennifer.
Mamake Jennifer. Nikuulize swali moja. Mimi Mark na Rio, kuna venye ulikuwa umelala ukaota ama kuna venye wewe mwenyewe
Weka huko umechanganyikiwa.
ngojea, ngojea mzee, hiyo kitu umenipangia mimi
Kwani hujui Rio ni brother yako?
Hebu uliza swali yako nikusikie.
ndio nauliza swali mzuri.
Ngojea kwanza sweetheart.
Nilikuja kwako na unasema ulipigiwa simu, nikatumwa kwako, nikasema nini, nilikuja nikakuletea document hizo zenye nasema. Nakuuliza swali, uliniona?
Of course nilikuona.
Basi nilikuwa nimekaa aje?
Kulikuwa kukukaa aje tena aje?
Swali gani ya ujinga hiyo?
Ndio ndio nauliza.
Kaa. Basi ulikuwa umesimama.
Ulikuwa umekaa aje?
Nilikuwa
Wacha kukaa sasa, ulikuwa umesimama.
sawa, acha kujibu, si wewe naongelesha.
Ulikuwa umesimama aje? Unaongea usiensi.
Unajua si wewe naongelesha, wewe hata wewe hata mimi siongei na wewe.
Kwa hivyo hata unatupimanisha hapa akili na
Unatupima akili
Mimi hakuna kitu mimi
uko kwa hizo nini za
aje?
ndio nasema huyu nataka nimuulize, anasema ananiuliza, ananiambia mimi
Ati alikuwa amekaa aje?
We, mimi si akili punguani, mimi si akili punguani.
ulinipatia lini?
Basi ulikuwa umesimama.
Ninaweza kuja aje? Tunaweza tulipa.
Kama sio kukaa ulikuwa umesimama. Sasa ulikuwa umesimama aje?
Ndio nauliza swali yeye,
Mambo ya Jennifer ulikuwa unajua, ndio kwa maana
Wewe, wacha kutupima.
Mimi usimjui.
Hebu ngoja kidogo, tunasema nini?
unatupimanisha hapa akili ile siku ukisema ujui chochote.
Mimi
Sasa hii sasa scandal imesha kushika hapa, tuko na documents. Kwa hivyo hata maneno ya huyu na Jennifer ulikuwa unajua,
Wewe.
sijui.
hujui aje?
Mimi simjui
Anajua.
Huyu mtu mkubwa anaweza kusema ati Mark
ananiletea nini?
Anajua.
ndio alileta hizo nini na ajui.
Ai, huyu
Wacha kunipimanisha akili wewe.
Pea huyu simu aseme ukweli. Pea huyu simu.
Msimtandike.
Wewe.
ni nini?
Tulieni aongee, tulieni aongee.
Wewe. Wewe utaingilia familia hivyo wewe.
Tulieni aongee.
Nini?
Aseme ukweli sana.
Nitapita na
Hata tuingilia
Aseme
wewe.
familia namna hiyo wewe.
ukweli.
Nini?
Mark unahusika aje?
Utatuingilia familia hivyo na wewe.
Mimi simwachi, simjui.
Hata hizo documents zingine aliniambia yeye ndiye ako nazo.
Bwana ninasema bwana Stano kitu mzuri.
Wewe hebu tuambie hapa ukweli, wacha kutupimanisha hapa
Kitu mzuri swali. Sikize, wacha
Wewe.
akili.
Wacheni aongee,
niongee.
Utasimamisha harusi ya
wacheni aongee.
Wacha niongee.
utasimamisha
Wacha aongee.
Wacha
harusi ya Frank.
Wacha aongee, wacha aongee mzee.
niulize swali.
Utasimamisha harusi ya Frank wewe.
Mzee, wacha aongee.
Mimi naye.
Harusi ya Frank utasimamisha kwa ufala
Wacha
Mzee, wacha aongee.
yako.
Nini Musa?
Wacha aongee.
Kwa ufala yako.
Ni nini Musa?
Mzee, wacha aongee, wacha aongee.
Musa
Atasimamisha harusi ya Frank.
Mpe nafasi, mpe nafasi aongee.
Ndio nauliza swali mzuri.
Wacha aongee.
Ndio nauliza swali mzuri.
Wewe.
Sana umeniita.
Kuja hapa.
Sana umeniita mzuri.
Ongea.
Bwana ninasema huyu ninamjua, na huyu ninamjua, na huyu ninamjua, huyu simjui.
Lakini unahusikaje hapa ndani?
Nilikubeba kama mtu mzuri, kumbe wewe ndio uko kwa hizo skano na unajifanya hapa
Mimi hakuna kitu.
Wewe.
mzuri.
Mimi huyu simjui.
Hujui ni
Hata huyu sijai muona.
Stano, huyu ndiye aliniletea document na akaniambia hata zile documents zingine alipewa na Rio aweke ako nazo.
Mimi huyu simjui.
Huyu.
Mimi sikujui.
Na wewe useme mzuri, na hivyo unamwekea.
Mimi sijai muona. Stano huyu mtu.
Kwani wewe unaona kama niko na kichwa mbaya?
Huyu mtu mimi hata sijai muona.
Yeah?
Aseme mzuri. Na hivyo
Mimi sina
Mimi
umemwekea kama
macho nne kama wewe.
sikujui. Mimi
uliona yeye.
Mimi sina macho, ni huyu niliona, ni huyu.
Uliona yeye.
Kwani simjui?
sikujui na sijai kuona mimi. Mbona ninasema najua huyu mzee na najua huyu akini na
Hey.
Wewe nikipata amekujua.
najua huyu.
Hii ni dili yenyu watu wawili, alafu unajifanya hapa hujui.
Hebu Stano, fanya uchunguzi, fanya uchunguzi ya huyu jamaa.
Bwana huyu mimi huyu simjui.
Waje tufanye uchunguzi.
Mark, ngoja kidogo Mark. Mbona uko na ulimi kama ya Rio? Kitu ya kwanza.
Nini?
Ulimi yako na ya Rio zinapelekana.
Hata hiyo ndio swali nilikuwa nataka.
Utakuwa mkora.
Hapana. Hapana.
Si ni mabrothers, damu moja.
Ah, muulize hajai nipigia simu.
Kibolu huyo mundu wewe.
No?
Muulize kama hajai nipigia simu.
Ushaipigia huyu simu?
Mimi.
Nikema.
Hapana.
Yeah?
Eh, hujai nipigia simu?
Hapana.
Stano,
Okay.
Huh?
kulingana na vile Mark anaongea, vile Madhe ameeleza, Mark sioni point yenye anatoa kuongea hapa ati kujitetea kwa Madhe. Vitu za Mark ni zile anataka tu kupiga kelele hapa. Oh, sijui mimi ushainiona, ushai sijui nini.
Ati simjui.
Si ati asimame straight aseme Madhe, kwa ukweli mimi ushainiona. Na kivipi? Hakuna. Mark ni kelele tu. Yeye anataka hii show ivuke vuke hivi, anajua kuna kwa kunoma, uanze kusema oh sijui nini nini, tuachane nayo.
Tupoteze muda hapa.
Mark, tuambie ukweli. Na Mark vile Stano amekuuliza, ulimi yako inakaa kama ya nani? Ya brother yako Rio.
Ya Rio.
Sababu hata Rio alikuwa anaruka rukanga hivi. Na baadaye kunikuja kukamlamba. Sasa wewe sioni kitu yenye. Unaona huyu madhe hata akiniambia Frank ni wewe uliniletea document. Nitamwambia madhe kwa ukweli, nitaenda polepole, sitang'ang'ana hata na hawa. Nitajibu vizuri. Lakini wewe kulingana na statement yako.
Unamuona kama ako na kichwa mbaya anaweza toka tu nowhere.
Frank must be serious.
Na hiyo
Huyu atasimamisha harusi yako na hii ujinga ako nayo.
Gojea. Unajua kitu ya kwanza, wewe unaona mzai amepita nami?
Must be serious. Frank. Yes, brother must be serious. Awe serious.
Ati nini?
Tulia.
Hebu ngoja kidogo.
Frank must be serious. Sababu huyu mtu atafanya harusi yako isimame huyu.
Mzee tulia tu. Mimi nataka tu ajibu vizuri, Stano muulize maswali ajibu.
Yes. Haya.
Kama itapatikana ako na ni yeye alitoa hizo document.
Miwa wacha kwanza nipe Mark disclaimer moja.
Walai utaona.
Rahisi sana. Hapa hivi you never leave any stone unturned.
Yes.
So hata kuliko utufanyishe hii kazi kubwa, juu tutakupata tu. Hiyo nayo ni ukweli. Kuliko utufanyishe kazi kubwa, tuambie tu mapema ni wewe uko na documents, tuende ama uende uzilete. Umeelewa? Usituzungushe juu kitu
Town ni hapa, anaenda Wilson kuchukua ndege. Sasa town ni hapa.
kimoja, documents si kitu ya kuficha, na hata ujifiche shimo gani, tutakutoa hiyo shimo. So rahisi, documents ni wewe uko nazo. Shika hii mic.
Mimi sina document.
Unazunguka unaenda kuleta chopa ati uende ulete document.
Hizi documents ziko wapi?
Chopa ya nini?
Mimi sina.
Wacha documents ziko wapi?
Mimi sina.
Hey.
Ningejua hizi documents zitaleta scandal ya online ningekurekodi siku hiyo.
Unajua kitu inanishangaza Mark, kitu inanishangaza nikiangalia huyu mama si akili pungu, si ndio? Juu hata amevaa nguo vizuri, si ati hujui, unamwangalia, unajua mtu mwenye akili yake inamwacha kidogo, unajuanga juu anaweza kaa tu
Sijui.
Kwani yeye ni chizi?
alipuke pa, huyu mama si chizi.
Unaona kukiwa na jua, Kuna venye akili huwa saa zingine za
No, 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 no,
Acha
wengine.
no, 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 huwezi
kutupima Mark akili. Mark,
Kwani
Kitu ya kwanza
kutupima.
acha
huyu ni mlevi?
unanipimanisha akili ati hujui chochote na wewe ndio
kutupima akili. Hmm?
Wewe ni
Wacha ujinga, unapima nani
Wewe, kwani huyu ni
Msimtandike,
akili?
mlevi?
msimtandike, msimtandike.
Ay, unapima nani akili? Atijua nini kiwaka?
Msimtandike.
We,
Unatupimanisha aje akili ati hujui
Kwani huyu ni mlevi?
wacha kuleta ujinga hapa.
chochote?
Wachani yazungumze.
Mimi nauliza
Achana na mtoto yangu,
Mpeni.
kwani
huyu mama
unanishika.
hao wamenipagia wote?
Jennifer, huyu mama Jennifer ni mlevi.
Huyu kwanza ananiita akili
Huyu mama Jennifer,
Tulieni.
punguani.
huyu mama Jennifer ni
Akili punguani
Tulieni,
mlevi.
kama nani?
Ni nini?
tulieni.
Unataka kupigana na mama?
Unajua akili yangu inakuwa
We.
Ndio nauliza.
Huyu ni mlevi.
Wewe unajua akili yangu
Mwacheni.
We.
Huyu ni mlevi.
wewe.
Huyu ni mlevi.
We.
Mwacheni, mwacheni, msimtandike.
Kwani mmenipagia nyinyi
Huyu ni
We.
wote?
mlevi.
Unataka
Wewe unaniona nikiwa
Fanya hivi Mark.
kupigana na mama mzee?
akili punguani mimi?
Wewe.
Eh?
Kidogo tu Mark.
Tatu. We, usijaribu ati jua inawaka ati akili za mtu.
Fanya kitu rahisi. Hebu nipe simu yako. Hebu nipe simu yako, hebu nipe simu yako.
Huna adabu kuita ati jua ikiwaka akili ya mtu ni mbaya.
Ladies and
Usituletee
Wewe kama akili
gentlemen,
wazimu hapa wewe.
Huyu ni mlevi.
yako ni mbaya, ikuwe yako mbaya peke yako.
Are you drunk?
Kwani
ladies
Huyu ni drunk.
mmenipagia?
Kwani tumekupangia nini?
and gentlemen, let's meet in a bit.